Sikiliza sasa, wewe usiwe na wasiwasi wowote, sawa? Hii kesi itaisha vizuri na Kajala utamchukua. Hivyo vikohozi sasa ndo sivitaki hivyo. Karibuni. Oh, Kajala.
You are the one I've been waiting for.
Karibuni.
Asante.
Kaeni tu, kaeni. Na nyie ndio mpo na
Mama Paula Kajala Masanja.
Sawa sawa. Kwa hiyo wote nyie ni wasemaji wake. Okay. Nafikiri tuanze.
Mbona siwaoni walotumwa kunitukana?
Wale waliotumwa kukutukana sio hawa, sawa? Hawa ni wasemaji tu wa Kajala. Eti hivi wale waliotumwa kumtukana Konde wale ni akina nani?
Mashila watu
Ni Shilawadu, sio hawa. So jamani, hii kesi ni kesi kati ya Harmonize na mpenzi wake wa zamani Kajala. Harmonize, ulikutana wapi na Kajala?
Ilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema
Sio ulipomuona, mlipokutana.
Kimara na Kariakoo.
Sawa sawa. So wewe malalamiko yako juu ya hii kesi ni kwamba unahitaji wewe na Kajala mrudiane, kutokana na kwamba umepambana pamoja na kumweka hadi kwenye mabango huko, lakini hakuelewi kufikia hatua mpaka ya kukublock huko mitandaoni. Hilo tutalishughulikia. Lakini Kajala, wewe kilichopelekea mpaka ukaamua kumblock Harmonize huko mitandaoni ni nini? Anasema
Tere usiku wa saa 6 Unijemu Insta Kutwa kujikomentisha kujitumisha vipicha.
sawa sawa. Sawa. Kingine vipicha alivyokuwa anavituma ndio kama vile alivyokuwa anavituma kwa Paula kipindi kile. Okay. So wewe ukachukua uamuzi gani? Anasema
Sitaki shobonisha block block.
sawa sawa. Afu wasemaji naomba mwe mnajibu haraka kidogo, sio lazima aongee yeye jamani. So Harmonize, haya anayoyaongea Kajala kwamba wewe mtandaoni kutwa kujikomentisha ni kweli?
Na like na comment kama kolo.
Wapi sasa unakuwa unaweka hizo likes na comments?
Comment ndefu picha za Kajala.
Sawa sawa, kumbe ni kwenye picha zake. Basi ndio maana kumbe akakublock. Na kwa sababu nilichoelewa kumbe lengo la kukublock ni kwamba
Kwenye peji yako nisichungulie.
kwa sababu yeye aliona umekuwa kero. Lakini okay, baada ya yeye kukublock wewe ulichukua hatua gani?
Wala sikuwa mbishi.
Ukakubaliana na hali. Basi sasa nafikiri kumbe hakuna tatizo kama mmeamua kumalizana tu vizuri kwa kupigana block. Au wewe unaona kuna tatizo?
Insta napona pachungu.
Lazima upaone pachungu kwa sababu si umeshazoea muda wote unakuwa unamuona kwenda kucomment, lazima upaone pachungu. Labda pengine nikuulize hili swali kwa sababu mimi sijawahi kupigwa block. Mtu akikublock huwa feeling yake inakuwaje?
Inauma.
Sawa sawa, pole sana ise. Na je, tangu umeweka lile bango hivi Kajala amewahi kuja hata kukuambia chochote?
Ana muda wa makuzi.
Okay. Ana msimamo sana huyu dada. Na labda umefanya jitihada zozote za kutaka hata kuonana naye? Mfano
Getini kwake nilikesha
kwa ajili ya kuomba msamaha. Lakini Konde, sasa hii ngoja tu nikupe ili kusaidia hata siku nyingine. Unavyoenda kumuomba msamaha mwanamke, hakikisha hata unamnunulia zawadi, vitu fulani hivi ambavyo anavipenda ambavyo atafurahia. Alileta zawadi gani?
Cheni ya dhahabu yenye jina.
Okay, na si ndio vitu anavyovipenda Kajala. Sasa kumbe ulimpa hadi cheni ya dhahabu na bado hajakusamehe.
Ama nyota yangu butu makali sina. Hey!
Sidhani, nafikiri tu kuna mambo machache ulikuwa unakosea. Lakini as long as hili swala limefika kwangu hamna kitakachoharibika. So mimi nimewakutanisha, kitu ambacho hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kukufanyia hili swala. Sasa huyu hapa, ongea naye, mwambie unachotaka kumwambia. Feel free, mwambie.
Nina hamu ya kutoa toto kutoa mahari uwe wangu.
Hapo sawa.
Allow me to make you my wife.
Kajala, unamsikia Harmonize? Ongea basi chochote, mjibu.
Kuongea unajua cha ajabu hautoi sauti.
Ni kwa sababu amekuja na wasemaji wake. Kwa hiyo yeye leo Kajala akasema haongei.
Oh my God.
Sasa mbona pagumu hapo? Usilie sasa jamani.
Mwambieni mwanangu Paula mimi nampenda mama ye.
Hata tukisema tumwambie Paula kwamba unampenda mama, mama yeye ndio hataki.
Na mara nyingi kesi huwa ikifikia hapa huwa tunamshauri tu mtu wa move on.
Wa kumuvuoni nitakuwa mie.
Sasa utafanyaje?
Oh, siwezi.
Itabidi. Sasa mbona unamwangalia hivyo? Unatakaje?
Japo ni mchumu.
Kweli umemisi. Anyway. Kajala, naomba kwa heshima yangu, japo mruhusu Harmonize hakuchumu. Unaondoka Kajala.
Umenikimbia.
Hadi ameamua kuondoka.
I wish yawe ndoto haya ninayoyapitia.
Kwa kweli. We Paula, usimpige baba na chupa sasa.
Sasa ona hadi watoto wananikosea heshima.
Wewe. Sasa Konde, mimi kwa hapa tulipofikia hapa, mimi nafikiri labda uongee na hawa ndugu wa Kajala wenyewe ndo sasa wakuombee msamaha. Uambie.
Mwambie ni dada yenu hajanikomoa.
Sio kishalishali sasa. Umesha paniki.
Dawa ya moto ni moto.
Konde. Konde. Jamani. Mabibi na mabwana, Kajala ameondoka katikati ya kesi na Harmonize naye ameondoka. Sasa sijui tuishie hapa hapa au ni watafute tuendelee.